Insha Allah tuendelee kuzijibu hoja zake. Tunakuomba umsikilize anayoyazungumza sasa hivi.
الله أكبر الله.
Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia amani baada ya hofu yao. Walikuwa Maka wanaishi maisha ya hofu. Mwenyezi Mungu akatimiza ahadi hii ya wao kubadilika kutoka katika maisha ya hofu, ya wasiwasi, ya kupigwa na washirikina, wakawa ndio taifa kubwa, ndio dola kubwa ambayo ilitawala ulimwengu kwa zaidi ya miaka 1000 na zaidi ya miaka 1000 mpaka 1924 ilipovunjwa khilafa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa haya maisha, je, haya maisha waliokuwa nayo masahaba pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo maisha tulionayo saizi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi inayopatikana katika Sunan ya Abu Daud, ni hadithi ya 4646. Alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-khilafatu fi ummati 30 sanatan thumma mulkun ba'da dhalika. Anasema khilafa katika umma wangu utachukua miaka mingapi? 30. Hii ilikuwa ni ahadi. Mtume alibashiri kwamba khilafa katika umma wangu itachukua muda wa miaka 30. Thumma mulkun ba'da dhalika, baada ya kupita hiki kipindi cha miaka 30, ufalme baada ya hapo ndio utakaokuwa unaendeshwa, Uislamu utaendeshwa kwa mujibu wa ufalme katika umma huu. Ahadi hii ilitimia, au bishara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitimia kwa sababu baada yake yeye miaka miwili ya Abubakari radhiallahu anhu na miaka 10 ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu na miaka 12 ya Uthman bin Affan radhiallahu anhu na miaka 6 ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Ukijumlisha hizi khilafatu rashiduna 4 zinakamilisha bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za miaka 30. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuishia hapo hii hadithi, aliendelea na bishara. Hadithi hii pia inaendelea katika Sunan ya Imam Ahmad, inasema thumma takunu mulkan as, kisha kutakuwepo na ufalme wa maasi, ufalme wa wafalme asi ambao wameasi dini. Dini itaendeshwa kwa mujibu wa ufalme, na ndio huu ufalme ambao ulianzia katika ukoo wa Umayya bin Abu Sufyan radhiallahu anhu, ile dola khilafa ya Umayya ambayo makao makuu ya dola hii yalikuwa katika mji wa Damascus, Syria, inaitwa Umayyad Caliphate. Hii ilikwenda baadaye ikaja ukoo wa Ibn Abbas, ndio wakaongoza Abbasid Caliphate, khilafa ya Abbasia. Baada ya hapo mwaka 1453 khilafa ikachukuliwa na Waturuki. Mwaka 1453 Sultani Muhammad Fatih ndiye akaukomboa mji wa Constantinople. Usultani tena ukawa ule sio ufalme tena, ukawa ni usultani. Mwaka 1924 ndipo khilafa hii ambayo inaendeshwa kwa mujibu wa ufalme ikawa imefanyaje? Imekamilika. Kwa hiyo Mtume alisema ilikuwa ni khilafa, lakini inayoendeshwa kiufalme, kwamba khalifa akifa basi ni mtu katika ukoo wake ndiye anayeendesha nini? Dini. Lakini wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka hii 30 hakukuwa kwamba khalifa anayefuata lazima awe ametoka katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikuwa hivyo. Kisha Mtume akasema thumma yakunu mulkan jabariya, kisha kutakuwepo na ufalme wa watu majabari, madhalim, matirani. Huu ni ufalme wa aina gani? Huu ni ufalme ambao unaendesha tawala zao kinyume na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio huu utawala wa kisekula. Ufalme huu wa kiasi ambao ni wa Umayyad, wa Basia na huu wa Ottoman ulikuwa ni ufalme ambao wanaendesha dini kinyume na Qur'ani na Sunna. Na ndio maana mashehe wakubwa kama maimamu wale wanne, Mashekhe kama Shekhe Ibn Taymiyyah na mashekhe wengi sana waliuawa kwa sababu ya kupambana na wafalme hawa. Wengine walifungwa kwa sababu wakiwataka kuwarudisha. Shekhe Muhammad Abdul Wahhab walitaka kurudisha tauhidi ambayo ilikuwa ala manhaji nubuwa, ambayo ilikuwa katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wakiwaangamiza maulama mascholars ambao walikuwa wanataka kurudisha khilafa katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huu utawala wa kisekula ambao ulioanzishwa duniani wa kifalme wa kijabari ambao hauendeshwi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni sawasawa na huu ufalme wa Saudi Arabia toka ilipobadilishwa jina Makka na Madina kutoka katika Hijaz, kutoka katika Jaziratul Arab kuanza kuitwa Saudi Arabia, ndio mwanzo wa utawala wa kijabari wa kidhalimu ambao ndio unaoshikilia haramu saizi. Mfano mfalme wa Jordan, Mfalme Abdullah wa Jordan, mfalme wa Qatar. Huu ni ufalme wa wafalme madhalim ambao wanaendesha tawala zao za kisekula kinyume na Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabashiri akasema, thumma takunu khilafati ala manhaji nubuwa, kisha khilafa itarudi katika manhaji ile ile ya kinabii sawasawa na ile khilafa ya aliyoiasisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo toka mwaka 1924 khilafa inatakiwa irudi ili ahadi na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweze kukamilika. Sasa vipi itaweza kukamilika hii bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndipo hapo ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba itabidi mfanye sulhu na Rum kama tutakavyokuja kueleza. Sasa zipo fikra nyingi leo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kufikiria swala la khilafa. Inasikitisha sana ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanasema Ustaz Hamza hujasoma, Ustaz Hamza huna ilmu, lakini hawajui kwamba tunaishi maisha ya kishirikina. Hawajui kwamba ulimwengu huu, wao wanaojiona wana ilmu, wana balagha, wana mantiki, wana sarfu, wana nahau, wamesoma tajwidi, wameshindwa kuelewa hata kwamba ulimwengu tuko katika shirki. Wameshindwa kuelewa kwamba shirki za mambo ya utawala ndizo zinazosababisha tuendelee kufa na kuuawa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya dhambi ya shirki.
Natumai kila mmoja wetu amemsikiliza vilivyo Hamza Issa. Katika hoja hii ameashiria swala la Bani Umayya. Moja. Pili, ameashiria swala la kina Ibn Taymiyyah. Hamza Issa, hapa ndipo panapobainika upotovu ulionao wewe. Nasubutu kuuita upotovu sababu sikutarajia baada ya kikao chako ulichokaa na Sheikhu Alhadi Musa, na amekupokea kwa wema tu Sheikhu Alhadi Musa, na ulikiri kwamba umefanya makosa, lakini tena umezuka eti wasimamisha hoja ya sababu zilizokupelekea kwenda kanisani. Kumbe ulimlaghai Alhadi Musa kumweleza yale uliyomweleza. Ama kuhusu Banu Umayya, naomba kukubainishia kwamba Banu Umayya, kadhia hii huwa inaletwa na Mashia. Unachotaka kukifanya hapa Ni tactics. Twaelewa wazi yule kasisi alisema wazi kwamba wewe ndio uliyempigia simu. Sheikhul Hadi hali kadhalika kasema wewe ndio umempigia simu. Umekuwa wewe ndiye mtu wa kuwapigia watu simu. Na kwa nini wapigie watu simu? Ni kile ulichowahi kukizungumza katika klipu yako kwamba umefanya njia za juu chini kuhubiri mahubiri yako misikitini huko Morogoro, umekosa watu wa kukusupport. Kwa hiyo still bado upo katika fikra yako ya kutafuta supporter. Mara hii umebaini wazi kwamba hutopokewa tena kanisani kutokana na kikao chako ulichokana Alhadi Musa. Ingawa sio ajabu kanisa jengine au huyo huyo wa upako akakupokea tena, maana muna ajenda. Swala jengine ni kwamba upo mbioni katika kuelekea katika objective yako, lengo lako la dawa yako, nayo ni dini mseto. Tunaamini kwamba huwezi ukafanikisha dawa yako mpaka upate sapota. Ndio maana sasa hivi ukaashiria kadhia ya Bani Umayya, unaelekea waliko mashia ili wakuspos. Wala mimi sitoona ajabu ikitokeza baada ya klipu yako hii mashia wa kusupport, ikiwa sio ndio waliokutuma. Lakini yaonekana wazi kwamba chembe za kishia zipo katika dawa yako. Sasa naomba kukubainishia nini msimamo wa Ahlul Sunna wal Jamaa kuhusu kadhia hii ulioizua ya Bani Umayya. Kwanza ujue pendi ya mwanzo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alibainisha wazi wazi kwamba yatatokeza mambo ya kupwa na ya kujaa. Akasema mayaish minkum, anawaeleza maswahaba zake, yeyote atayeishi kati yenu akawa yu hai, fasayara ikhtilafan kathira, ataziona ikhtilafu nyingi sana. Kwa nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaeleza maswahaba zake kuwabainishia kitu gani kitachotokeza akiwa hayupo hai tena? Anataka kuwabainishia lipi walifanye ikitokeza hali hii. Jambo lenyewe ni lipi? Alaikum bisunnati. Ikitokeza hizo ikhtilafu zimezuka, alaikum bisunnati, jilazimuni kufuata mwenendo wangu. Haitoshi, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin. Haitoshi, jilazimuni mwenendo wa makhalifa waongofu wateule. Halafu akamaliza akasema abdu alaiha binawadhij, na kuombeni mambo haya mawili, sunnati la kwanza hilo, wa sunnati alkhulafa irrashidin la pili hilo, Addu alaihi binawadhij, shikamaneni navyo kama unavoshikamana na kamba ukaiweka mdomoni, hutaki kamba upokonywe. Ukishika kwa meno ya hapa juu, ikivutwa itavutwa hata na mtoto mdogo asiye nguvu yoyote. Mtoto mchanga wa umri wa mwaka mmoja akiivuta itaondoka. Ama ukishika kwa magego, addu alaiha binawadhij, ukishika kwa magego hautoki huo uzi mdomoni, ni au atakuvuta wewe au ataamua kusamehe. Maana akivuta huenda meno yakaong'oka. Ndio maana Rasuli akawabainishia hiyo ni pendi ya mwanzo katika swala zima la kuandaa Ahlus Sunna wal Jamaa, kuandaa nini msimamo wao kuhusu yatayotokeza baada ya Rasul kuondoka. Kwa hiyo hadithi hii yaonesha wazi kwamba yaliyotokeza baina ya maswahaba, maana yalitokeza ya kupa na ya kujaa. Mlango huu sio wakati wake kuubainisha, tufuatilie katika durusi, utakuta tumeubainisha kwa undani. Kwa hiyo yaliyotokeza baina ya maswahaba ni hali ya kuuthibitisha utume wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Rasuli ameshatabiri yatatokeza mambo, so lazima yatokee, maana ni utume. Lakini kutokea kwake lazima watu wawe wana msimamo fulani kuhusu swala hilo. Msimamo wenyewe unatokana na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika juzuu ya Amma. Asema Allah katika suratul Hashri, lilfuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia maswahaba walipolazimika kuacha Maka kuelekea Madina, akasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Allah anawatakasa maswahaba mafakiri muhajirin ambao kwamba wametolewa katika majumba yao kwa uonevu, wakauhama mji wao walikozaliwa wao kwa uonevu, na lengo lao kuuhama mji, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanachokikusudia ni kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi zake. Wayansuruna Allah wa rasulahu, wakiwa wamnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ulaika humu sadiqun, Basi hawa ndio ambao kwamba ni wa kweli. Unaona, Allah anawatakasa maswahaba zake kwamba wao ni wa kweli, na hawezi kuwa mkweli yeyote duniani ila atakuwa ni muadilifu. Hapa ndipo iliko maudhui ya adalatu sahaba. Msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa kuhusu yaliyotokeza kwa maswahaba ni kukiri kwamba yametokea, lakini pamoja na kutokea yaliyotokea wataendelea kuwa ni wa kweli, na yale yaliyotokeza yametokea kwa kuwa lazima yatimie, maana ni utabiri, ameutabiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wataendelea kubaki kuwa wao ni wakweli na waadilifu. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 9 akasema, walladhina tabawwa'u dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale ambao kwamba waliamua kujichukulia nusra na imani hapo kabla. Yani wanaozungumziwa hapa ni wale Ansar ila arjah al-aqwal waliofunga bai'atai Kaaba, waliofunga mkataba wa mwanzo, mikataba miwili iliyofanyika Akaba. Ndio Allah anawazungumzia hapa, walladhina tabawwa'u dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Watu hawa wanawapenda sana ya kupindukia. Wanapenda nini? Wanawapenda sana wale waliohama mijini kwao, kuhamia kwao wao Madina. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na hawa watu Ansar nyoyoni kwao hawakuti kinyongo chochote kuhusu yale waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni mali, iwe ni watoto, yani hawaoni tabu kuachia baadhi ya mambo wawapatie wale waliohamia. Ndio ikatokeza swahaba mmoja katika Ansar akamueleza swahaba mwenziwe, toka uhamie hapa ni siku kadhaa, na hapa ulipo huna mke, na kiwiliwili chako kina haki na kuomba tena, please suma, please, ninao wake wawili, na kuomba kapige tochi umtizame yupi utayempenda zaidi, nampa talaka. Nitapompa talaka atakuwa sio halali yangu, utamuoa wewe apate kuwa ni halali, upate kukidhi matamanivu ya nafsi yako, uburudishe kiwiliwili chako. Maana ala eto kulla dhi haqqin haqqa eha, mpatieni mwenye haki haki yake, wa ala badanika haqqun, na juu ya kiwiliwili chako Kuna haki, lazima upate matamanivu kuyakidhi shahawa zako uzikidhi. Kwa hiyo nampa talaka mmoja, awe ni halali kwako umuoe. Ndio aya ikateremka kwa ajili ya kuwatakasa maswahaba. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na hawa watu kwa upendo walionao, yuthiruna ala anfusihim, wanakubali hata kulala njaa, wanakubali hata kuyakosa mambo, ingawa wa mambo hayo wanayapenda mno, almuradi wapate kujikimu muhajirun waliohamia kutoka Maka. Halafu aya zikaendelea, ya 10 ikaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, na wale ambao wataokuja baada ya hawa, min ba'dihim, baada ya hawa maswahaba muhajirun na maswahaba ansar, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Watu hawa wataokuja baada ya ansar na muhajirun watasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Yani kina nani? Ansar na muhajirun. Pia wasamehe, awasamehe katika yepi? Yale yaliyotokea baina yao. Na kwa nini iwe hii ndio dua ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Sababu Allah amesema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula ulaika humu sadiqun, hawa ndio waaminifu wa kweli. Allah kawatakasa. Kwa nini sisi tusiwaombee dua? Na tena kwa bahati nzuri kabisa dua imekuja ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo walladhina ja'u min ba'dihim ni kina nani? Ni matabi'in. Ja'u min ba'di sahaba, matabi'in. Na matabi'i tabi'in ja'u min ba'di sahaba. Halafu wakaja jili ya muhakikun, wakaenda wakaenda mpaka sisi enzi zetu hizi, jina baada haulai sahaba, tumekuja baada ya maswahaba. Hapa ndipo waliposuka kaida Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusu yaliyojiri baina ya maswahaba. Wakasema mlango wa maswahaba unafungwa, la yajuzu takallum fi majara baina sahaba, haijuzu kabisa yeyote kuzungumzia yale yaliyopitikana enzi za maswahaba. Ndiyo yamepitikana ya kupwa na ya kujaa, lakini mlango huu umefungwa kutokana na hizi ayat tatu tulizozisoma hapa sasa hivi. Suratul Hashri aya ya 8 na ya 9 na ya 10. Hizi aya ndio zilizosababisha matabiina wafunge mlango. Hata wewe kama utazungumza sijui nani kamfanya nini fulani, itakusaidia nini wakati Allah tayari keshawatakasa? Na hapa ndipo wanapofeli mashia. Hizi ndizo aya zinazowakashifu mashia kwa hoja zao ambazo ni potofu. Hivyo na wewe Hamza Issa, muondoko ulioondoka nao katika clip yako hii upo katika sai ila nufudh, unatafuta support kanisani, ndio huna chako tena. Siamini kama watakuwa ni wehu kukupokea tena. Hilo umelielewa. Ama kwa Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa pia waelewa wazi kwamba hutopewa mimbari yoyote kwa uchanga wa elimu ulionayo na kwa project ulioitamka wewe mwenyewe kwamba unasemi agenda na yule mchungaji wa upako. So ili ufikie fikra yako ya dini mseto, lazima uchukue muondoko mwingine, na muondoko uliouchukua ndio huu wa kuja kufungua mlango wa Bani Umayya, ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa matabiin wamefunga huu mlango na Ahlu Sunna wal Jamaa wameufunga mlango Ahlu Sunna wal Jamaa kabla hata wewe hukuchukuliwa mimba, kabla baba yako hakuchukuliwa mimba, kabla babu yako hakuchukuliwa mimba. Iwe leo Hamza Issa, madai yako siyo. Mimi nimeona kana kwamba ikiwa hukutumwa bado na mashia, basi muda wowote watakuajiri. Uajirike hukuajirika, hayo yatakuhusu wewe kama wewe, ni uamuzi wako, wala hutoidhuru dini hii chochote, madamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuinusuru dini hii. Hii ndiyo hoja ya Hamza Issa hata anavyowaingiza Banu Umayya, ana lake jambo kama alivyodai akawataja kina Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hamza Issa, hapa ndipo panapobainika uchanga wake hata wa elimu pengine ya sekula. Maana Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Abdul Wahhab hawakukutana kabisa na Banu Umayya. Hawa ni watu baada ya matabi'i tabiina. Iweje adai kwamba walisimamisha mapambano dhidi ya Bani Umayya kama anavyozungumza katika klipu mmemsikiliza hivi sasa Hamza Issa? Basi uelewe kwamba klipu yako uliyoitoa hii ndiyo ambayo imekufelisha completely. Hata yeyote yule ambaye angekuwa na nia ya kukuajiri, yani nakusudia hawa watu wa Dini Mseto Project hawatokusogelea kukuajiri tena pengine, kwa kuwa hoja zako umeshindwa kuziunganisha na real life na true history na uhalisia wa mambo yalivyopitikana. Hamza Issa, mimi binafsi nilikupatia nasaha uende ukasome. Katika ujumbe nilioutuma na nikauita internet kwenye channel yangu, nasaha kwa Sheikhul Hadi Musa Salum, umeamua kuto kufanyia kazi, haituzuru chochote, endelea na fikra zako, lakini utambue kwamba klipu hii ndio imekufelisha kabisa, maana wenye kuisikiliza wana akili zao. Hii haihitaji mtu kuwa awe ni PhD holder. Hii haihitaji kuwa mtu awe ni masters holder. Hata mtu wa diploma ataona wazi tu kwamba Hamza ni mudalis, muokota kuni usiku, ana lake jambo. Lakini endelea kukaa na sisi, tutazijibu hoja zake moja baada ya nyingine. Klipu ijayo natumai itakuwa ya 4. Ifuatilie usiikose. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.